Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Sura An-Nisaa, tunaondokea leo aya nambari 27. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wallahu yuridu an yatuba alaykum, Allah anataka kukusameheni. Wallahu, Allah, yuridu, anataka, an yatuba alaykum, kupokea toba kwenu, yani kukusameheni. Lakini wayuridu alladhina, wanataka wale ambao yattabiuna shahawati, wenye kufata matamanio yao, wao wanataka antamilu, wakutoweni kabisa kwenye sheria za Allah, mailan adhima, utoaji uliokuwa mkubwa, ni mumili mutoke katika sheria. Wallahu yuridu, Allah anataka, an yatuba alaikum, kukusameheni nyinyi. Wa yuridu alladhina, na wanataka wale ambao yattabiuna shahawati, kufuata matamanio yao, antamilu, wanataka mumili, yani mutoke kabisa kwenye dini, tena mailan adhima, umiliji au utokaji uliokuwa mkubwa. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah anataka kupokea toba kwenu, wayatajawazu an sayiatikum, na kupuuzilia mbali makosa yenu. Wa yuridu alladhina, na wanataka wale ambao yasiruna khalfa maladhatihim, wanaotembea nyuma ya starehe zao, wao wanataka antubidu an tariqi istiqama, wakuwekeni mbali na njia ya msimamo, bu'udan shadida, yani umbali uliokuwa mkubwa. Wallahu yuridu, Allah anataka, an yatuba alaikum, kukusameheni juu yenu, wayatajawaz an sayiatikum, na kupuuzilia mbali makosa yenu. Wa yuridu alladhina, na wanataka wale ambao yasiruna, wanaotembea khalfa maladhatihim, nyuma ya starehe zao, ladha zao, wanataka antubuidu, wakuwekeni mbali, an tariki listiqama, na njia ya msimamo, buudan shadida, umbali uliokuwa mkubwa sana. Yuridu Allahu, anataka Allah, an yukhaffifa ankum, kukufanyieni takhfifu sheria. Ndio maana amekuhalalishieni mpaka kuoa watumwa pale itakapokuwa mmeshindwa kutafuta wale waliokuwa waungwana. Yuridu Allahu, anataka Allah, an yukhaffifa ankum, kukufanyieni takhfifu nyinyi katika sheria zake. Na anafanya hivyo kwa sababu wa khuliqa linsanu dhaifa, ameumbwa mwanadamu ni dhaifu, hawezi kuzuia hata matamanio yake yakimkamata hawezi. Unaweza kumkuta mtu mzima anakamatwa na punda au kakamatwa na ng'ombe au kakamatwa sijui na kuku, au saa nyingine hata ardhi anaweza akaifanya mke wake, kachimbua kishimo mkamkuta anajisaidia, kwa sababu matamanio yake hawezi kuyazuia, yakimshika ni dhaifu kabisa. Ndio maana Allah amemhalalishia vya kuoa kama hivyo, kwamba ukishindwa hii basi tafuta hivi. Yuridu Allahu, anataka Allah, an yukhaffifa ankum, kukufanyieni takhfifu nyinyi. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, na ameumbwa mwanadamu ni dhaifu. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, anachotaka Allah ni kukufanyia takhfifu nyinyi, fima sharaa, katika yale aliyokuwekeeni sheria. Fala yukallifukum, hakulazimisheni ma vitu ambavyo la tutiquna, msivyoviweza. Kwa nini? Liannahu alimun, kwa sababu yeye anajua bidhafi linsani, udhaifu wa mwanadamu, fi khalqihi, katika uumbwaji wake, wa khuluqihi, na hata kitabia, basi yuko dhaifu sana. Yuridu Allahu, anataka Allah, an yukhaffifa ankum, kukufanyeni takhfifu nyinyi, Fima sharaa, katika yale aliyoyawekea sheria. Fala yukallifukum, hakukalifisheni, yani hakulazimisheni kufanya ma yale ambayo la tutiquna, ambayo hamuyawezi. Liannahu, kwa sababu yeye alimu, anajua bidhafi linsani, udhaifu wa mwanadamu, fi khalqihi wa khuluqihi, katika uumbwaji wake na katika tabia zake pia ni dhaifu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la taakulu amwalakum, msiliane mali zenu, bainakum, kati yenu, bilbatil, kwa batil, kwa dhulma, illa isipokuwa antakuna tijara, labda iwe mlifanya biashara, tena antaradhin minkum, ambayo mmeridhiana wenyewe miongoni mwenu, basi kula hicho itakuwa sio dhambi. Wala taktulu anfusakum, msiziue nafsi zenu. Inna Allaha, hakika Allah, kana bikum rahima, amekuwa kwenu ni mwenye huruma. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la taakulu amwalakum, msiliane mali zenu, bainakum, kati yenu, bilbatil, kwa dhulma, illa isipokuwa antakuna tijara, ikiwa labda mlifanya biashara, basi kile kinachopatikana kwenye biashara, biashara ambayo antaradhin minkum, mmeridhiana wenyewe, kinachopatikana hapo na kula ni halali. Wala taktulu anfusakum, musiziue nafsi zenu. Inna Allaha, hakika Allah, kana bikum, amekuwa kwenu ni rahima, ni mwenye huruma. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, billahi, kumwamini Allah, wattabau rasulahu, na mukamfata mtume wake. La ya'khudhu ba'dhukum, wasichukue baadhi yenu, mala baadhi, mali ya wengine, bilbatil, kwa dhulma au kwa batil. Kama vipi? Kalghasbi, kama vile kumpora mwenzako haitakiwi, na leo ndio imekuwa ndio kazi kubwa hiyo katika Zanzibar yetu hii. Kazi kubwa ya kuingiza dini kubwa ni ghasbi, watu kukaa vichochoroni wakakaba wenzi wao wakanyang'anya, basi haitakiwi. Kalghasbi, kuwachukua mali kama vile kwa kupora, wasarikati, kuiba, warashwa, kwa rushwa, wa ghairiha, na mengineyo. Usichukue mali katika utaratibu huo, illa isipokuwa antakuna alamwala, itakapokuwa zile mali amwala tijaratin, ni mali za biashara, sadiratun, biashara ambayo imefanywa antaradhin, kwa kuridhiana, almutaaqidaini, kati ya wale wauzianaji wawili wameridhiana. Hapo fayahillu lakum, itahalalika kwenu, akluha, kula mali hiyo, watasarrufi fiha, na kutumia katika mali hiyo. Wala yaktulu ba'dukum ba'dha, wala wasiuane baadhi yenu kuwaua wenziwe. Wala yaktul ahadukum nafsahu, na wala asiiue mmoja wenu nafsi yake. Na hapa kuua nafsi si lazima tu kuchukua panga ukajichoma au ukachukua madonge ukala. Lolote lile la kujisababishia kifo basi hutakiwi kufanya, kuna katazo. Na ndiyo maana kupitia aya hii kuna mambo mengi yanaharamika, kwa sababu wanasheria wanatuambia annahyu yaktadhi tahrim, katazo likija linaonyeshea uharamu wa kile kikatazwacho. Pale itakapokuwa katazo lile ni jazim, ni la moja kwa moja, hakukuja kitu kupunguza nguvu. Na hii hapa ni katazo la moja kwa moja. Kwa hiyo kujiua ni jambo la haramu, na si kujiua moja kwa moja tu, hata kufanya jambo litakalosababisha wewe kufa, basi hilo limeharamishwa. Kwa mfano sigara, mfano itaharamika kwa aya hii, na wenziwe sigara, si tumbaku, nini nini, vyovyote vile ambavyo vitasababisha madhara ambayo yatakupelekea wewe kupoteza maisha, kwa sababu aya imekataza msijiue wenyewe. Na sigara, yule aliyetengeneza kaandika kwenye sigara yenyewe, kaandika onyo, sigara ni hatari, ni nini, ni hatari kwa afya yako. Manake ukivuta sigara unahatarisha afya, ukihatarisha afya manake ndio unatafuta kujiua huko. Kwa hiyo chochote kile ambacho kitasababisha wewe kupelekea kuhatarisha maisha yako, kwa aya hii kitaharamika. Sasa wengine wakwambia wamo umevuta sigara, kwambia sigara si haramu bwana, makuruhu. Kakwambia nani makuruhu? Akwambia haijatajwa. Kwa haijatajwa si tatizo. Vitu vingine havitajwi waziwazi, vinaingia kwenye katazo la umumu. Kama aya hii mengi hayatajwi, lakini yataingia hapo. Sio ukasema sasa mimi Kunywa pombe pia itaingia kuwa ni haramu, hata ingekuwa hakuna aya inayoharamisha, ingekuwa hakuna ile aya innamal khamru wal maisir, ingekuwa haipo, basi pia pombe zingekuwa haramu kwa aya hii, kwa sababu pia pombe inahatarisha maisha ya yule mwenye kunywa pombe. Kwa lolote lile ambalo litasababisha kuhatarisha maisha yako, basi hilo ni haramu kwa aya hii. Wala yaktul ahadukum nafsahu, asijiue mmoja wenu na mwenyewe nafsi yake. Wala yulqi biha ila tahluka, wala asiingize nafsi yake kwenye maangamizo. Inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah kwenu ni mwenye huruma. Wa min rahmatihi, na miongoni mwa huruma zake, harrama dimaakum, ameharamisha kumwaga damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa aradhakum, na heshima zenu. Haifai kuvuja na heshima. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, billahi, kumwamini Allah, watabau rasulahu, na wakamfata mtume wake. La ya'khudhu ba'dhukum, wasichukue baadhi yenu, mala ba'dhi, mali za wengine, bilbatili, kwa batil. Kama vipi? Kalghasbi, kama kuzipora mali hizo, wasarika, kuiba, warushwa, au kula mali kwa kupitia rushwa, wa ghairuha, na mengineyo. Illa, isipokuwa, antakuna alamwala, ikiwa mali hiyo umeipata, amwala tijara, ni mali ulifanya biashara, tena biashara ambayo swadira, imefanyika, antaradhin, kwa kuridhiana, almutaaqidaini, kati ya wale wauzianaji wawili. Hapo fayahillu lakum, itahalalika kwenu, akluha, kula mali hiyo, watasarrufu fiha, na kutumia mali hiyo. Wala yaktul ba'dukum ba'dha, wala wasiwaue baadhi yenu kuwaua wengine. Wala yaktul ahadukum, wala asiue mmoja wenu nafsahu, kuiua nafsi yake mwenyewe. Wala yulqi biha, wala asiingize nafsi hiyo ila tahaluka, kwenye maangamizi. Inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah amekuwa kwenu ni mwenye huruma. Wa min rahmatihi, na miongoni mwa dalili zinazoonyesha huruma yake, harrama dimaakum, pale alipoharamisha damu zenu kumwagwa, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu. Wa man yaf'al dhalika, na yoyote atakayefanya hayo yaliyokatazwa. Wa man, yoyote, yaf'al dhalika, atakayefanya hayo yaliyokatazwa, udwanan, kwa uadui tu, wa dhulma, na kudhulumu, fasawfa nuslihi nara, tutakuja kumuingiza katika moto. Wa kana dhalika, na limekuwa jambo hilo, ala Allahi, kwa Allah, yasira, ni jepesi wala si zito Allah kuwatia motoni viumbe wake, kwa sababu si muhitaji, naweza akatutia motoni sote, Allah atustiri, wala hana hasara yeye, si zito hilo. Wa man yaf'al dhalika, na yoyote atakayeyafanya hayo yaliyokatazwa hapo nyuma, udwanan, kiuadui, wa dhulma, na kwa kudhulumu, fasawfa nuslihi nara, tutamuingiza katika moto. Wa kana dhalika, na limekuwa jambo hilo la kuingizwa motoni, ala Allahi, kwa Allah, yasira, ni jepesi wala sio zito. Wa man yaf'al dhalika, na yoyote atakayefanya hayo, alladhi, ambayo nuhiya anhu, yaliyokatazwa kwake, fayakula mala ghairahu, akala mali za wenziwe, au yataadda alaihi, au akazifanyia uadui, biqatli, kwa ajili ya kufua, kufanya mauaji, wa nahwihi, na mfano wake, aliman, akiwa anajua kabisa, mutaaddiyan, akawa hali ya kufanya uadui, la jahila, si kwa kiujua hajui, si kwamba kwa ujinga, au nasi au kasahau, basi huyo fasayudkhiluhu Allahu nara, ataingizwa na Allah katika moto adhima, uliokuwa mkubwa, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Tena yuani harraha, apambane na joto la moto huo, wa yukasi adhabaha, na apambane na adhabu yake. Wa kana dhalika, na yamekuwa hayo, ala Allahi hayyinan, kwa Allah ni mepesi. Kwa nini? Liannahu qadirun, kwa sababu Allah anaweza, la yujizuhu shay'un, hashindwi na kitu chochote. Waman yaf'al dhalika, atakayefanya hayo, alladhi, ambayo nuhiya anhu, yaliyokatazwa kwake, fayakula mala ghairahu, baada ya kuwa akakatazwa yeye akaona ah, acha bwana, akawa anakula mali za wenziwe, Au yataadda alaihi, au akawa anafanya uadui kuwafanyia wenzake, bikatli, kwa kuwaua wenzake, wa nahwi, na mfano wake. Tena akawa afanya makosa hayo aliman, hali ya kuwa anajua kwamba hapa anafanya madhambi, mutaaddiyan, hali ya kuchupa mpaka, tuna uadui, la jahala, si kwa sababu hajui, au nasi au kasahau. Fasayudkhiluhu Allahu nara, atakuja kuingizwa na Allah katika moto uliokuwa adhima mkubwa, yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Yuani harraha, asumbuke na joto la moto huo, wa yukasi, na apambane na adhabaha, na adhabu yake. Wakana dhalika, na imekuwa jambo hilo, ala Allahi hayyinan, kwa Allah ni jepesi. Kwa nini? Liannahu qadirun, kwa sababu Allah anaweza. La yu'jizuhu shay'un, hashindwi na kitu chochote. In tajtanibu, kama mtajiepusha, kabaira, na madhambi makubwa, ma yale ambayo tunhauna anhu, muliokatazwa, basi nukaffiru ankum, tutakufutieni nyinyi sayiatikum, makosa yenu madogo madogo, wanudkhilukum, na tutakuingizeni mudakhala, pahala palipokuwa karima patukufu, kwa maana ya peponi. Intajitanibu, iwapo mutajiepusha, kabaira, na madhambi makubwa makubwa, ma ambayo tunhauna anhu, muliokatazwa nayo, mukishajiepusha na yale, basi haya yaliyobakia, nukafira ankum, tutakufutieni nyinyi sayiatikum, makosa yenu madogo madogo, wanudkhilukum, na tutakuingizeni katika mudakhala, pahala karima palipokuwa patukufu, yani peponi. In tabtaidu, kama mtajieka mbali, ayuha almu'minuna, enyi waumini, an fi'li kabairi, kufanya vitendo vikubwa, almaasi, katika maasi makubwa, mithlu shirki, mfano mkajiepusha na shirki billah, ya kumshirikisha Allah, ndio makosa makubwa hayo. Wa uquqi alwalidaini, kuwaasi wazazi wawili ni makosa makubwa, mkajiepusha na hayo. Wa katli nafsi, kuua nafsi, wa akli riba, kula riba. Basi mkiachana na hayo, natajawazu, tutapuuzilia mbali, amma tartakibunahu, yale mnayoyafanya, min saghairiha, katika madogo madogo yake, tutayapuuza, bitakfiriha, kwa kuyafuta, wa mahuha, na kuyaondosha kabisa. Wanudkhilukum makana, na tutakuingizeni katika sehemu karima tukufu, inda Allahi, mbele ya Allah, wa huwa aljanna, ambayo sehemu yenyewe ni peponi. Allah atujalie. In tabtaidu, iwapo mtajieka mbali, ayuha almu'minuna, enyi waumini, an fi'li, kutokufanya kabairi maasi, yale maasi makubwa, kajiepusha ikamfanye maasi makubwa. Maasi makubwa kama yepi? Akatoa mfano mithlu shirki billahi, mfano kumshirikisha Allah ni katika makosa makubwa sana. Lakini vile vile wa uquqi alwalidaini, kuwaasi wazazi wawili ni katika makosa makubwa sana. Wa katli nafsi, na kuua nafsi, wa akli riba, kula riba. Si kwamba ni hayo tu, yako mengi, lakini hapo katoa kwa njia ya mfano. Basi mkijiepusha hayo, wanasema natajawaz, tutakupuuzieni, natajawaz, tutayapuuza yale makosa, amma tartakibunahu, kutokana na yale muyafanyayo, min saghairiha, katika makosa madogo madogo. Tutayapuuza kivipi? Bitakfiriha, kwa kuyafutilia mbali, wa mahuha, na kuyaondosha kabisa. Wanudkhilukum makanan karima, na tutakuingizeni sehemu tukufu, inda Allahi, mbele ya Allah, ambayo wa huwa aljanna, ni peponi. Wala tatamannau, wala msitamani, wala tatamannau, wala msitamani nyie Waislamu, wala tatamannau, wala msitamani Waislamu, ma faddala Allahu bihi, yale aliyoyafadhalisha Allah. Na aya hii hasa ilishuka kwa sababu wanakusudia kuambiwa wanawake hapa zaidi, lakini ibra biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Lakini asili ya sababu nuzuli ya aya hii inahusiana na wanawake. Imepokelewa kutokana na Bwana Mujahid amesema kwamba qalat Ummu Salama, Mama Salama mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, Yazu rijal, wanaume wanapigana vita, wanakwenda jihadi, wanapata misawabu mengi kwenye jihadi. Wala naghzu, sisi hatupigani, tumekatazwa wanawake tusiende vitani, kwa tunanyimika huko. Wa innama lana nisfu mawarithi, isitoshe sie twapewa nusu urithi. Inakuwaje hapa? Kwa hiyo hapa Mama Umu Salama kama alitamani yale ya wanaume, kwamba wanaume wanakwenda kupigana jihadi, na yeye anatamani na yeye waruhusiwa wanawake na wakapigana nini jihadi, kwa sababu wananyimika kule wanaishi. Ndio Allah akateremsha akasema, la tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum, msitamani, wala tatamannau, msitamani ma faddala Allahu, yale aliyoyafadhilisha Allah bihi, mambo hayo, baadhakum, kuwafadhilisha baadhi yenu, ala baadhi, juu ya wengine, kwamba huyu kapewa zaidi kuliko huyu, huyu karuhusiwa, huyu hakuruhusiwa, huyu karuhusiwa kupigana jihadi, huyu hakuruhusiwa, huyu kapewa kitu kamili, huyu anapewa nusu. Wewe uliopewa nusu usitamani kupewa ile ya mwenzako nzima. Sawa eh? Lirijali nasibu, wanaume wana fungu zao, wana hadhi zao walizopewa, mimma iktasabu, kutokana kile ambacho iktasabu, mlichochuma, wana haki zao wamepewa. Lakini walinisai pia nasibu, na wanawake pia wana hadhi zao na mafungu yao, mimma iktasabna, katika yale waliochuma. Kinachotakiwa kwenu, wasalullaha min fadlihi, muombeni Allah tu akupeni, akuzidishieni tu fadhila zake, lakini usitamani kitu cha mtu ambacho unaona mwenzangu kapewa, mimi sijapewa. Hicho tabia sio nzuri, kwa sababu ukiwa nayo tabia inapelekea pabaya sana, inapelekea kwanza kukasirika, kukasirikia, kuchukia ile neema ya mwenzako, lakini pia itapelekea mpaka kufanya husda baadaye. Kwa hiyo haitakiwi kutamani. Inna Allah kana bikulli shay'in alima, hakika Allah juu ya kila kitu anajua, na ndio maana amegawa hivyo kwa kujua. Wala tatamannau, wala msitamani ma faddala Allahu bihi, yale aliyoyafadhilisha mambo Allah mambo hayo, baadhakum, kuwafadhilishia baadhi yenu, kuwapa zaidi, ala baadhi, kuliko wengine. Msitamani hilo. Lirijali nasibun, wanaume wamepewa nafasi yao, wana fungu zao, wana hadhi zao. We mwanamke usitamani kuwa kama mwanamme. Na hii jamani itaingia katika nyanja, si katika vitu tu, hata kimaumbile, kwamba wewe umeumbwa mwanamme halafu eti unatamani, unamuonea choyo mwanamke kupewa ule uke, na wewe unakwenda kujifanya mwanamke sasa, wayataka yale ya kike. Na yule mwanamke naye kaumbwa mwanamke akaona choyo kumuonea choyo mwanamme, kwa nini nimeumbwa mwanamke mimi, naye akajifanya dume sasa. Yote hayo hayatakiwi. Ulichopewa na Allah ridhika na ulichopewa. Allah akakupa kitu ambacho stahiki yako, sitamanie vya wengine. Wala tatamannau, wala msitamani ma vile ambavyo faddala Allahu, ambavyo amevifadhilisha vitu hivyo Allah bihi, vitu hivyo, ba'dhakum, kwa baadhi yenu, ala baadhi, kuliko wengine. Lirijali nasibun, wanaume wana fungu yao, mafungu yao na hadhi zao na haki zao walizopewa, mimma iktasabu, katika yale mliochuma wanaume. Lakini walinisai pia, na kwa wanawake nasibu, na wao wana fungu zao na haki zao, mimma iktasabna, katika kile ambacho wamekichuma wanawake. Wasalu llaha min fadlihi, muombeni Allah akupeni fadhila zake, akuzidishieni. Inna Allaha kana bikulli shay'in alima, hakika Allah juu ya kila kitu anajua. Wala tatamannau ayuha almu'minuna, wala msitamani enyi waumini, ma faddala Allahu bihi, yale aliyofadhalisha Allah mambo hayo, ba'dhukum ala ba'dhi, kuwafadhalisha wengine juu ya wengine. Msifanye hivyo, lialla yuaddi, ili isijepelekea kutamani huko, ila sakhti, ukapelekea kukasirikia ile neema ya wenzako, wal hasadi, na ukaingia kufanya husda. Fala yanbaghi linnisa, haitakikani kwa wanawake an An yartajina, kutaraji kupata ma yale ambayo khassa Allahu bihi rijal, ambayo Allah kawahusisha wanaume peke yao. Mwanamke hutakiwi kutamani na kutaraji kuyapata yale. Fa inna likullin, kwa sababu kila mmoja, likulli farikin hadha, kila kundi wanaume na wanawake wana nafasi yao na hadhi yao, minal jazai, katika malipo, kila mmoja ana malipo yake, bihasbihi, kwa mujibu ya yeye mwenyewe analingana na malipo yake. Watulubu min Allahi, takeni kwa Allah, an yazidakum, akuzidishieni, min atai, katika vipawa vyake. Inna Allaha alimun bikulli shay, hakika Allah anajua kila kitu. Na ndiyo maana faata kulla naw'in, akampa kila aina, ma yunasibuhu, kile kinachonasibiana na aina hiyo. Wala tatamanna ayuha almu'minuna, msitamani enyi waumini, ma kutamani yale ambayo faddala Allahu, aliyoyafadhilisha Allah bihi mambo hayo, ba'dakum, kwa baadhi yenu, ala baadhi, kuliko wengine. Lialla ili isije, lialla yuaddi, ili isijepelekea jambo hilo la kutamani, ila sakhti, ukapelekea kupata kukasirika, kukasirikia neema za Allah alizomsha mwenzako, wal hasadi, nayo kabla ukaingia kufanya husda. Fala yanbaghi linnisai, haitakikani kwa mwanamke, an yartajina, kutaraji ma kile ambacho hassa Allahu, alichokihusisha mahsusi Allah bi vitu hivyo, lirijali, kwa wanaume, arrijali. Fa inna likulli fariqin, kwa sababu kila kundi, hadhan, lina hadhi yake, min aljazai, katika malipo, bihasbihi, malipo kwa mujibu wa mwenyewe alivyo. Watulubu min Allahi, muombeni Allah, an yazidakum min ataihi, akuzidishieni vipawa vyake. Inna Allaha alimun bikulli shay, hakika Allah anajua kila kitu. Fa'ata kulla naw'in, ndiyo maana akaipa kila aina ya kiumbe, ma yunasibuhu, na kile kinachonasibiana. Kwa vinaendana jamani, kila mtu alichopewa au kiumbe alichopewa basi kinasibiana na yeye, asijetamani cha mwenziwe. Sawa jamani. Mwanadamu kapewa mwili, kapewa na vile alivyopewa kwa mujibu ya yeye anavyolingana. Sasa usije ukamkuta punda ukasema dah, huyu bwana kapewa sikio refu huyu, natamani na mimi lingekuwa lile. Wewe haiendani na lile sikio lake, yeye kapewa kwa mujibu wa hali yake inavyolingana na yeye. Sio ukamuona punda nguvu alizonazo abeba mizigo, sema dah, tamani ningepewa nguvu kama zile. Usitamani vile walivyobadilishwa baadhi yenu kwa wengine. Kila mmoja Allah kampa kwa mujibu wa kile kinachonasibiana na yeye. Kwa hiyo pia wasitokee wanawake wakaona kuna mambo wanaume wamepewa makubwa na wakatamani, dasi unaona hapa tumedhulumiwa, naye akatamani apewe kama vile mwanamume. Huyo akapewa kwa mujibu wa tunasibuhu inavyoendana, kwamba mwanamume kapewa majukumu mengi. Wasione tu kwamba anapewa nzima, sitapewa nusu. Ndio kama alivyosema Mama Sallam, mwanamume anapewa kitu kamili, sitapewa nusu yake. Kila mmoja anapewa na kile kinachonasibiana. Unapomuona ukapewa ziada, maana yake huyu ana majukumu mengi, Allah kambebesha majukumu mengi, ndio maana kampa ziada. Na wewe aliona uliona kama umenyimwa, hujanyimwa. Wewe Allah kakupa kinacholingana na wewe, wewe kakuondoshia majukumu huna. Tupo jamani, tuliona huko nyuma kwamba wanawake wanaweza wakaona kwenye urithi wanadhulumiwa, kwamba mwanamme pengine kafa mzee kaacha mtoto wa kiume na wa kike wawili, alafu mzee kaacha 300,000 kwa mfano, mwanamme anachukua 200,000, achukua 100,000, akaona kapunguzwa. Hujapunguziwa, umepewa kwa mujibu wa mnasaba wako. Huyo aliopewa mbili, huyu kapewa mbili, utaona ni nyingi, lakini si nyingi, amebebeshwa majukumu mengi. Hata wewe mwenyewe basi akishakufa mzee unatakiwa ulishwe na huyu. Ile 100,000 uliyoipata wewe haina kazi. Lakini na sisi siku hizi hatubebi majukumu eh? Unachukua laki zako mbili alafu unamwambia na wewe moja ndio yako, utajijua mwenyewe, wala usinjie mio. Sivyo, majukumu umebebeshwa wewe, mtoto wa kiume.
Kwa hiyo yule na laki yake moja aliyoipata, makazi wewe kaka, sijui kaumwa wewe, yeye akikusaidia kusaidie tu, kila kitu ni wewe. Kwa hiyo kila mmoja Allah kampa na kile kinachonasibiana na yeye. Na walikullin, na kila mtu, ja'alna mawalia, tumemjalia mawalia, maasaba wa kurithi. Hakuna mtu hana maasaba, ikitokezea basi mchache sana hiyo. Walikullin, kila mmoja, ja'alna, tumejalia mawalia, mawalii wake, kwa maana maasaba. Hawezi kuwa walii mpaka wasaba, eh? Mimma taraka alwalidani, wa kurithi kile kilichoachwa na wazazi wawili, wal aqrabuna, na jamaa wa karibu. Walladhina aqadat aymanukum, na wale ambao mmefungamana yamini zenu. Kuna watu Muislamu ulipohajiri kutoka Maka kuja Madina, waliunga udugu wa unaitwa udugu wa khalfi, udugu kama wa kuwapishana. Kwa udugu ule walikuwa wanarithiana na wakapanga ahadi kwamba mimi nitakuwa ndugu yako bwana, nikifa unanirithi na wewe ukifa na kurithi, sawa, wanakubaliana. Kulikuwa na huo udugu wa khilfi unaitwa eh? Kwa akasema walladhina aqadat aymanukum, na wale ambao mmefungamana yamini zenu, faatuhum, wapeni nasiba, fungu lao la urithi. Kwamba kuna mtu ulimwahidi, mlipanga, mlikuwa na huo udugu, basi apewe. Lakini hii jamani, sasa ni mansukhu eh? Imefutwa sasa hivi, lakini hapo mwanzo naomba wapewe. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, hakika Allah kana amekuwa ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, shahida, anashuhudia. Walikullin, kila mmoja, ja'alna mawalia, tumemjalia kuwa na maasaba, mawalii wa kurithi, mimma taraka, katika kile ambacho wamekiacha, alwalidani, wazazi wawili, wal aqrabuna, na jamaa karibu. Kila mmoja ana mawalii wa kurithi, kwa hiyo watarithi kile walichoacha marehemu. Lakini walladhina, hata wale ambao akadat aimanukum, ambao mmefungamana yamini zenu, udugu wa kufungamana kwa kiapo, basi na wao pia mkifa, faatuhum, wapeni nasiba, ufungu lao la urithi, lile ambalo kawaida mmeahidiana kurithiana. Lakini narudia tena, hii hukumu imefutwa na aya za mirathi. Inna Allaha, hakika Allah, kana ala kulli shay'in qadir, shahida, juu ya kila kitu Allah anashuhudia. Walikulli wahidin minkum, kila mmoja katika nyinyi, ja'alna lahu asaba, tumemjalia maasaba. Asaba ni nani? Wanasema mwanadamu ana koo mbili, ana koo mbili zinahusiana naye. Yani kuna wale ambaye wanahusiana na yeye kupitia huku tumboni. Ana watu wanahusiana upande wa tumboni na kuna watu wanahusiana upande wa mgongoni. Bado hapo kuna watu wanahusiana na yeye tumboni. Hawa ni wale wanaitwa dhul arham, wale jamaa zake, mtu ambaye yeye kawa jamaa, lakini aliyesababisha awe jamaa yake ni mwanamke. Narudia, kuna jamaa usema yule jamaa yangu kivipi? Yule aliyeunganisha ujamaa na wewe akiwa mwanamke, basi huyo jamaa yako wanaitwa jamaa wa tumboni au wanaitwa dhul arham. Tupo? Nasema huyu mie mamangu. Haya, mama yako vipi? Mamangu mdogo. Kwa nini? Maanake huyu kawa ndugu na mamangu. Kumbe aliyesababisha wewe kuwa mama yako ni nani? Ni mama yako, ni mwanamke ndio kakuunganisha naye, mekuwa jamaa. Hawa tunasema wameungana na wewe tumboni kwako, wanaitwa dhul arham. Hawa sio maasaba. Tofahamiana? Lakini kuna jamaa ambao wanasema wamehusiana na mtu huku mgongoni, wameungana naye mgongoni, wameshikana naye mgongoni. Hawa ni yule jamaa yako mwanamme ambaye ule uhusiano wako na yeye aliyekuunganisheni ni mwanamme vile vile. Narudia, jamaa yako ambaye ni mwanamme, halafu kwa nini amekuwa jamaa? Yule aliyekuunganisha wewe ukawa jamaa yako akawa ni mwanamme. Tupo? Kwa mfano unasema huyu mwanangu. Mwanao kivipi? Mtoto wa kaka yangu. Tuko pamoja? Kwa maana kuna kaka yako, huyu kaka yako mwanamme, na yule mtoto ni nani? Ni wa kiume. Tuelewana? Unasema ni mwanangu. Kwa nini mwanao? Aliyekuunganisha ukawa mwanao ni mwanamme ambaye ni nani? Ni kaka yako au ndugu yako. Basi yule itakuwa ni asaba. Hao ndio maasaba. Yaani asaba kila yule jamaa yako ambaye kaingia mwanamme ndani yake kukuunganisha, lakini na yeye awe mwanamme. Jamani, si tufahamiana? Kama tumefahamu nitatoa mtihani hapa. Kuna mtoto kazaliwa na dada yangu mimi, kamzaa mtoto. Yule mtoto mimi si jamaa yangu, huyu anakuwa wapi? Dhul arham. Kwa nini dhul arham? Kwa sababu aliyeniunganisha kuwa jamaa yangu ni nani? Ni dada yangu mwanamke huyo. Tupo eh? Haijalishi yule awe mwanamme au awe mwanamke, huyo mtoto wa dada huyo awe mwanamme awe mwanamke, mimi nitasema mwanangu. Kwa nini mwanangu? Mtoto wa dada yangu aliyeniunganisha naye mpaka akawa jamaa yangu ni mwanamke, hata yeye huyo awe mwanamme. Hawa wanasema wako tumboni, wanaitwa dhul arham tayari. Lakini kinyume chake kuna mtoto wa kiume, lakini huyu mtoto kazaliwa na nani? Kakaangu. Tuelewana? Kazaliwa na kakaangu, mtoto wa kiume kazaliwa na kakaangu. Nasema mwanangu, ami yangu. Kwa nini ami yangu? Kwa sababu ni mtoto wa kaka yangu au wa ndugu yangu wa kiume. Kwa hiyo aliyenifanya kuwa jamaa yangu ni mwanamme. Hawa wanaitwa nani? Asaba. Kwa hiyo likulli, na maasaba wako katika pande nne jamani. Kuna ami, unasema huyu ami yangu. Kwa nini ami yangu? Kwa sababu yeye na baba yangu ni baba mmoja mama mmoja, au ni baba mmoja. Kwa hiyo aliyeniunganisha tukawa jamaa ni nani? Ni mwanamme. Kwa hiyo ami atakuwa asaba. Hivyo hivyo mtoto wa ami, mtoto wa nani? Wa ami atakuwa nani? Asaba, mwanamme. Lakini je, mtoto wa shangazi hawezi kuwa asaba, awe mwanamme awe mwanamke, kwa sababu aliyeniunganisha mimi na yule ni mwanamke ambao ni shangazi. Huyu atakuwa si asaba. Kwa hiyo likullin ja'alna, kila mmoja tumemjaalia kuwa na nani? Mawalia, anao maasaba. Sasa huu asaba kisheria, kila madhahib ziko pande nne za uasaba. Jamani, tulisema kuna jihatu arba za uasaba. Kuna jihatul ubuwa, kuna upande wa ubaba, upande wa ubaba kuna uasaba wa ubaba. Katika upande wa ubaba aingia baba, babu, babu wa babu, mpaka mbele huko nenda tu. Tuko pamoja eh? Kuna uasaba huo. Lakini kuna uasaba min jihatil bunuwa, kuna uasaba wa upande wa utoto. Tukisema utoto manake wale watoto wa mtu wa kiume, wale watoto wake wa kiume. Kwa hiyo mtoto, mjukuu, sijui kitukuu, sijui yule mtoto wako na mjukuu wako aliyezaliwa na mtoto wa kiume na kitukuu chako kilichozaliwa na kijukuu chako cha kiume, hivyo hivyo mpaka mwisho. Hawa wanaita maasaba min jihati albunuwa, maasaba upande wa watoto. Twaelewana? Halafu kuna min jihati al-ukhuwa, kuna uasaba upande wa makaka. Upande wa nani? Makaka. Anaanza kaka mwenyewe, mtoto wake wa kiume, mjukuu wake, tupo wa kiume, wanaume wanaume kwenda mbele huko, kitukuu, kilembwe, kidiginya, si vidude gani vile vya kiume ume vile vyote vile vinavyokwenda chini, wa innazala. Hawa ni maasaba upande wa ukhuwa. Twaelewana? Sasa kwenye urithi atachukua yule wa karibu, yule wa karibu ndo aingiaye. Kwa mfano, twende kwanza tumalize. Halafu kuna upande wa nne wanaita maasaba min jihati al-umuma. Kuna uasaba upande wa maami, manake anaanzia ami mwenyewe na watoto wake na wajukuu zake na vitukuu vyake na vilembwe, sijui vidiginya vinavyoitwa mesivijui huko chini, wale wa kiumeume wote maasaba wale, lakini wako min jihati al-umuma. Tuko sawa sawa? Ila sasa pande zote hizi mtu anakuwa pengine anazo, lakini kwenye masala ya kubeba majukumu anabeba yule wa karibu. Tuelewana? Katika masuala ya kubeba majukumu anabeba yule wa karibu, wa mbali hawezi kubeba akiwa wa karibu yupo. Na ukaribu umegawika aina mbili. Kuna ukaribu mimjihati, kuna ukaribu kwa upande wa hizi pande, lakini vile vile kuna ukaribu wa daraja. Tupo? Pande tumesema ziko ngapi? Nne. Sasa ukaribu tunasema wanaweza kuwepo wote hawa, si kwamba wote kwa tarithi, tuelewana eh? Si kwamba wote watabeba majukumu, la, majukumu au kama ni urithi, anarithi mmoja tu, na kusudia katika pande ni pande hiyo moja ile ya karibu au yule aliye karibu. Sasa ukaribu umegawika aina mbili, kuna ukaribu wa upande na kuna ukaribu wa daraja. Tuko pamoja? Wanasema tumetoboa hapo. Ukaribu wa upande ni hizi pande tulizozitaja, ndio pande, upande wa ubaba tumesema kuna baba, babu kwenda mbele. Kuna upande wa watoto, kuna mtoto, mjukuu, mtukuu, nini nini mpaka mwisho. Kuna upande wa makaka, ni kaka na watoto wake na wajukuu zake na chini yake huko. Kuna upande wa maami, ni maami na watoto wao na wajukuu zao na kadhalika chini huko. Hizi ndiyo pande. Sasa hizi pande hizi pia kuna yule aliyekuwa karibu, kuna upande upo karibu na kuna upande uko mbali. Sasa katika kuzipangilia hizi pande kuna khilafu la ulama. Katika kuzipangilia hizi pande kuna khilafu baina ya nani? Maulama. Jamhuri la ulama wao wamepangilia upangilio huu tulioutaja. Wanaona nambari ya kwanza, upande namba moja ni upande wa ubaba. Upande wa nani? Wa ubaba. Halafu mtoto anaingia nambari ngapi? Mbili. Naona balaa hiyo eh? Waelewana? Anaingia nambari mbili. Lakini baada ya nambari mbili mtoto, halafu anakuja kaka nambari tatu, makaka. Mwisho kabisa nambari nne maami. Nao maami ndio wajipeleka kimbelembele kweli kweli hao. Kumbe wako mwishoni. Twaelewana? Kwa hiyo ndiyo maana wao watu wa jamhuri wanaona hivi ndivyo mpangilio ulivyo. Lakini mpangilio huu wameuparaganya kwenye mambo ya kuozesha. Kwenye urithi hawako hivyo. Tuko pamoja eh? Kwenye kunini? Kuozesha. Ndiyo mfano mtu ataka kuolewa, ana baba yake, kuna na mwanawe, kuna na kaka yake na kuna ami pia. Tupo eh? Basi asaba namba moja Upande wa mwanzo kabisa ni upande gani? Wa ubaba. Maana yake baba ndio atasimama yeye kumfungisha ndoa ya nani? Ya mtoto wake. Twaelewana? Hawa ni Kishafi au Jamhuri nasema. Kwa upande gani lakini? Wa kuozesha wameingia huko. Kwa hiyo akiwepo baba tupo ndiyo nafasi namba moja au ndiyo asaba upande namba moja. Namba mbili, mtoto wake hawezi kwenda kufanyeje? Kumuozesha. Ataozeshwa na baba yake. Akikosekanwa baba atakuja nani? Babu, mpaka ule upande ule umalize. Ukikosekana kule ndio atakuja namba ngapi? Namba mbili, ambao ni mtoto. Lakini wao wanampeleka kaka, hawampeleki mtoto vile vile, wanapangua wao kwenye masuala ya nini? Akitoka baba, babu, wanakuja nani? Kaka. Huyo mtoto hawamuingizi hasa kwenye wasaba wa kuozesha wao. Naelewana? Akitoka kaka ndio wanampeleka nani? Ami. Na tukisema kaka manake na chini yake kaka, mtoto wake kaka, kwa maana akiwepo kaka na ami, tuelewana Huyu kaka huyu yeye atakuwa nafasi ya mbele kusimamia ndoa ya nani? Ya huyu ndugu yake kuliko ami. Hivyo hivyo hayupo kaka, yuko mtoto wa kaka. Yani wa saba na mbili ni kwa upande huu wanaweka ni kaka kwao kwenye mambo ya kuozesha. Ama kwenye kurithi wamegawa wao, lakini kwa sababu gani? Dalili hawajaonyesha. Lakini wote wanakuwa kwenye urithi wanakubali kwamba asaba wali, ili awe wali lazima awe na uwasaba. Tuelewana eh? Sasa kihanafia wao hawakubagua kati ya uasaba wa kurithi na uasaba wa uwali wa kuozesha. Hawakubagua. Wao wakatofautiana na hawa kwamba hawa wanasema nambari moja ni ubaba, si ndio? Nambari mbili ataingia nani?
Lakini hapa kwa amekaa kaka.
Wameweka kaka wao kwenye mambo ya kuozesha. Kwenye kurithi baba anakuja nani? Mtoto kwenye kurithi. Lakini huku wamebagua. Sasa hawa Hanafia wao utaratibu wao wanasema namba moja ni mtoto, si baba. Kwa hiyo asaba jihati al-usuba, wanaona wao jiha ya kwanza kabisa ni mtoto, ndio asaba namba moja kuliko baba. Waelewana? Na dalili zao wanazo, wanaonyesha kwamba kwani mathalan akifa mtu, tuliona huko nyuma tupo akifa mtu kaacha mtoto wake wa kiume, tupo halafu kaacha ami, kamuacha babu tuko, au kamuacha na baba yake, tuchukulie kafa mtu kaacha baba yake, tuelewana, akamuacha na mtoto wake mwanamme, tuelewana? Au maguna tumaitikia. Kafa mtu kaacha baba yake, kamuacha na mtoto wake wa kiume, tuelewana? Hapa asaba nani? Mbona msemo ukasikikwa? Mtoto. Kwa baba sio asaba, baba anakuwa ashabu alfurudh, sio asaba. Kwa hiyo asaba ni nani? Ni mtoto. Ndiyo maana watu wa Hanafia wanasema akiwepo baba na mtoto, mtoto ndio namba moja. Tena hata kwenye kuozesha wao, ataozesha mtoto kumuozesha mama yake, sio baba kumuozesha mwanawe. Haya mageni kwetu Tena uchuro, utaonekana uchuro kweli kweli. Tena mtu anamkamata mkono mtu amwambia bwana fulani bin fulani, atika labbaika na kuozesha, amwemosha mama yake na kuozesha mama yangu fulani binti fulani, au sio? Kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu, kwa mahari tuliyokubaliana. Inaonekana nini? Uchuro. Lakini uchuro huu waja vipi?
Sijui hata unapatikana vipi. Ni mazoea tu eh? Kwa sababu ule uchuro, kuna mmoja nilikwambia, kuna mmoja tulikuwa tukibishana, kuna siku sema hii bwana haikukaa vizuri, akanambia. Tulikuwa tunasoma. Nikauza kwa nini sema hii bwana kwa sasa mtu anakwenda kumhisi kama mtu anampelekea mwanamume mama yake bwana. Nikamuuliza kwani akiozesha baba si ndio vile vile kama baba ampelekea mwanamume mwanawe tu, si ndio vile vile? Si ndio ile ile? Au akiozesha kaka si ni vile vile kama kaka ampelekea dada yake mwanamume tu? Ile ile. Tupo eh? Ndio maana Sayyidina Ali karramallahu wajha akasema lau kana dinu birra'i, dini haiendi kwa rai, dini inakwenda kwa nas. Ingekuwa inakwenda kwa rai, asema lakana asfalul khufi aula min ala, kupaka hofu chini, anasema ilikuwa ni bora, ndio kuna kukanyaga vitu eti kuliko juu. Lakini asema mimi nimemwona Mtume hapaka juu hapaki chini. Kwa hiyo kwa akili yako na hivi basi, sheria ikishasema ndio ishasema. Kwa hiyo ikiwa walii lazima awe asaba, na uasaba una jiha na vile vile una daraja, basi inakwenda kwa jiha na kwa daraja. Hapa katolewa sijui kishafii na wengine wamemtoa huyu mtoto sijui kwa taratibu gani. Wao wanaona kwamba mtoto hawezi kumuozesha mama yake ila pahala pamoja tu. Kadhi. Awe nani? Kadhi. Pengine mwanamke kazaliwa nje ya ndoa, sawa eh? Twafahamiana? Akamzaa mwanawe, twaelewana? Kamzaa nani? Mtoto wake. Yule mtoto akawa shekhe, mwisho akawa kadhi. Kwa hiyo huyu yeye si mtoto wa zinaa, mama mtu mtoto wa zinaa, yeye wali wake si kadhi hapa. Kwa hiyo atamuozesha, lakini si kwa sababu ya utoto, atamuozesha kwa sababu ya nini? Ya ukadhi. Wao wameona hapo tu. Lakini kihanafia bana, ukiwepo baba na mtoto, we baba utaangalia tu mtoto ndo atasimamia, kwa sababu ndio asaba namba moja, ndio mwenye nguvu, na inaonyesha wao hawatofautishi baina ya urithi na uozeshaji. Wewe baba utarithi mwanao 1 ya 6. Kama kaacha 600,000, we baba wewe unachukua laki hiyo moja, zilizobaki tano zote achukua nani? Mtoto wake. Hujioni kama huna nguvu? Wewe ni asabu alfurudhi, wasabu wapatia wapi? Kwa hiyo ina maana anapokuwepo mtoto wa kiume huyu baba sio asaba kwenye urithi eh? Lakini kwenye ndoa amemuona bado ni nani? Ni asaba. Haikataliwi kwamba ni asaba, lakini ni asaba nambari ngapi? Kwa hiyo wanatangulizwa ule upande uliokuwa wa mwanzo eh? Tuko pamoja? Ukitoka upande wa mwanzo vile vile kuna upande wa daraja. Daraja ni hivi kwamba pengine huyu kafariki, alipofariki yuko baba, kababa yake kamuacha, na babu yupo, sawa? Kuna baba wa marehemu na babu yupo. Hawa wote si wako upande mmoja, min jihati al-ubuwa, wako upande mmoja, lakini hawa wana daraja kwamba baba yuko daraja ya kwanza, alafu babu yuko daraja ngapi? Ya pili. Tutafahamiana? Kwanza utoke kwa baba ndio umfike babu, na kama kuna babu mwingine. Kwa ina maana wakiwepo hawa wawili, huyu mmoja hatosogea, atasogea huyu wa karibu peke yake, huyu wa karibu atamzuia huyu. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kama mtu kamwacha baba yake na babu yake, atarithiwa na baba yake, babu hapati kitu, kwa sababu ni asaba, lakini yeye ni asaba namba 2, yuko daraja ya pili, anakuja huyu wa daraja ya kwanza. Kwa hiyo habari hii ina vurugu hii, watu hawajui vyeo vyao na nafasi zao. Leo unaweza ukamkuta mtu ndio yuko anaposema ami, yeye yuko nambari 4 huko, kuna mtoto tupo ami anajifanya yeye nani, ana nguvu kumpita mtoto wa yule marehemu, yeye ndio anakuwa na sauti kujifanya baba. Sasa wewe ni walii, lakini walii uko nambari ya mwisho.
Au kaka wa marehemu, unaweza kukuta kaka wa marehemu tupo Yani mtu kama hivyo, kuna kaka yake, kuna na mtoto wake, basi unakuta huyu kaka anajipa nguvu kupita yule mtoto. Tutafahamiana? Yaani kwa mfano, tuchukulie mfano, amekufa mtu kamwacha mwanawe wa kiume, lakini kamwacha na nani? Na kaka yake. Basi huyu kaka huyu wa marehemu msiba atauchukua yeye, kwa sababu ajifanyie ndo mwenye kauli. Wewe huna kauli wewe. Kauli ni kwa nani? Ni kwa mtoto, ndiyo asaba mwenye nguvu namba moja kuliko wewe. Wewe unatakiwa tu huyu umpe tu mawazo, fikra, basi kama ndo unauomba muombe tu, msiba muuchukue, sio tunakuwa mimi ndo baba mpaka jamii. Wewe nani wewe? Si mimi ndo kaka. Mtoto ana nafasi kubwa zaidi kwa nani? Kwa mzazi wake. Wewe baba ukishazaa nguvu unazo, lakini asije akazaa wa kiume huyu mwanao. Ama akiwa mwanao hajazaa mtoto gani wa kiume, ana wanawake watupu, wewe utakuwa na nguvu kwa sababu wewe ndio asaba. Tupo Lakini akiwepo mwanamme huyu mmoja, wewe kaka, sijui wewe ami, wewe wewe unatakiwa tu utoe tu maelekezo na ushauri kama vile mtu mzima, kwa kuwa ni mtu mzima, lakini wewe si mwenye nguvu ya jambo hilo. Lakini leo manguvu watu wanayachukua wakajibebesha manguvu hata waliokuwa hawanayo. Naam, anasema walikulli wahidin, kila mmoja, minkum, miongoni mwenu, ja'alna lahu asaba, tumemjaalia kuwa na asaba, yarithuna, ambao wanarithi, mimma taraka alwalidani, katika kile kilichoachwa na wazazi wawili, wal aqrabuna, na jamaa wa karibu, min mirathi, katika mirathi. Walladhina aqadtum, na wale ambao mlifungamana nao mkataba, mao pamoja nao, imana wa viapo, almuakkad, ambao umesisitizwa, ala alhilfi, juu ya kiapo, wanasra, mkapanga kwa ajili ya kuteteana, faatuhum nasibahum, wapeni fungu zao, min almirathi, za mirathi. Inna Allaha kana, hakika Allah amekuwa, ala kulli shay'in shahida, juu ya kila kitu ni shahidi. Wa min dhalika, na katika hayo, shahadatuhu, ni ile ushahidi wake, ala aimanikum, alivyoshuhudia yamini zenu, wa uhudikum, na ahadi zenu, hadhihi, hizi mlizowekeana. Watawaruthi bilhalfi, na huku kurithiana kwa sababu ya udugu huwa kuwapishana huku, kana fi sadr islam, ilikuwa ni mwanzo tu Islam. Thumma nusikha, kisha hukumu hii imenasikhiwa, hakuna tena kurithishana kwa udugu wa Kiislam. Sasa hivi unarithishana kwa udugu wa nasab, si kwa udugu ule wa kiumbe Muislamu mwenzangu na mrithi, lakini mwanzo walikuwa wakirithishana. Walikulli wahidi minkum, kila mmoja katika nyinyi, ja'alna lahu asabatan, tumemwekea asaba, yarithuna, wa kumrithi, mimma taraka, kurithi kile kilichoachwa, alwalidaini, na wazazi wawili, wal aqrabin, na jamaa wa karibu, min mirathi, katika mirathi. Walladhina aqadtum, na wale mliofungana nao mkataba, maahu, pamoja nao, alaimana, wa viapo vya yamini, almuakkada, ambavyo vimesisitizwa vikatiliwa mkazo, ala alhilfi, juu ya kiapo kabisa, wanasra, na kuna kunusuriana, kusaidiana, kwamba waliapishana kwamba bwana wewe ni ndugu yangu, nikifa mimi utarithi mambo yangu, ndo halfi. Wanasr, na kunusuriana ni kusaidiana. Faatuhum nasiba, wapeni hawa na fungu lao mliokubaliana, min almirathi, katika mirathi. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida, hakika Allah juu ya kila kitu ni shahidi. Wa min dhalika, na katika hayo, shahadatuhu, ni ile ushahidi wake, ala aimanikum, juu ya yamini zenu, wa uhudikum, na ahadi zenu, hadhihi, hizi. Watawaruthu, na kurithiana, bilkhilfi, kwa kuwapishana, kana fi sadri islam, hii ilikuwa ni mwanzo mwanzo wa Uislamu. Thumma nusikha, kisha ikafutwa hukumu hii, haipo tena. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, saatu rahmatullah, aya zinaonyesha upana wa rehma za Allah biibadi, kwa waja wake. Fahuwa subhanahu, yeye aliyetakasika, yuhibbu tauba, Allah anapenda sana kutubia watu, minhu, miongoni mwao, wa takhfifi anhum, na kuwafanyia takhfifu wao, Wa amma ahlu shahwati, ama watu wa matamanio, fa innama wao yuriduna, wanapenda bihim kwao dhalala, wanapenda upotovu, anil huda, kutoka kwenye uongofu. Saatu rahmatullahi, inaonyesha uwasaa upana wa rehma za Allah biibadi, kwa waja wake. Fahuwa subhanahu, yeye aliyetakasika, yuhibbu tauba, anapenda kutubia watu min miongoni mwao, wa takhfifi anhum, na kuwafanyia takhfifu. Wa amma ahlu shahawati, ama watu wa matamanio, fa innama, si vinginevyo, yuriduna bihim, wao wanataka dhalala, wanataka upotovu, minal huda, kupotoka katika uongofu. Pili, hafadhat sharia, imekuja kuhifadhi sheria ya Kiislamu, hukuka nas, imekuja kuhifadhi haki za watu. Ndiyo maana faharamat al-i'tida, sheria ikaharamisha kufanyiana uadui, ala al-anfusi, kuifanyia uadui nafsi yenyewe, ndio akasema msijiue nafsi zenu. Wal amwala, pia akaharamisha kuzifanyia uadui mali, wal aradhi, na heshima. Waratabati, na ikapanga a'dhama al-uquba, adhabu kubwa sana, ala dhalika, juu ya hayo atakayevunja hizo haki. Hafadhat shari'atu, imehifadhi sheria yetu, hukuka nasi, haki za watu. Faharamat al-i'tida, ikaharamisha kufanya uadui, ala al-anfusi, kuifanyia uadui nafsi, wal amwali, na mali, wal aradhi, na heshima. Waratabat, na ikapanga a'dhama al-uquba, adhabu kubwa sana, ala dhalika, juu ya yule atakaye kwenda kinyume na sheria hiyo. Tatu, al-ibtiadi an kabairi dhunubi, kule kujiweka mbali na dhambi kubwa kubwa, sababu ni sababu lidukhuli janna, itakayompelekea mtu kuingia peponi, Allah tujalie. Wa maghfiratun lisaghairi, na pia ni sababu ya kupata msamaha wa yale makosa madogo madogo. Al-ibtiadu an kabairi dhunubi, kujiteka mbali na dhambi kubwa, sababu ni sababu lidukhul janna, ya kuingia peponi, wa maghfiratin lisaghairi, na kusamehewa yale madogo madogo. Mwisho kabisa, aridha bima qasama Allah, kuridhika na kile alichokigawa Allah. Ndio alisema msitamani yale aliyowafadhalisha wengine kwa wengine. Kuridhika na kile alichokigawa Allah. Wa tarki tal'i, na mtu atakiwa aache kutizama na kutolea macho, lima fi yadi nasi, kwa yale yaliyoko mikononi kwa watu wengine, usitolee macho. Kitu hichi ukikifanya ukajiweka mbali na hayo, ukaridhika na ulichokuwa na Allah, yujannibu almar'u, litamuepusha mtu alhasadi, na kufanya husda, wasakhti, na kukasirika, ala qadari llahi ta'ala, kukasirikia qadari za Allah, kwa sababu ukianza kutolea macho utakasirika kwamba kwa nini huyu apewe mimi nisipewe, utakasirikia ile qadari ya Allah aliyoipanga. Kwa hiyo ridha bima qasama Allahu, kuridhika na kile alichokugawia Allah, wa tarki tal'i, na kuacha kutolea macho, lima fi yadi nasi, yale yaliyoko kwenye mikono ya watu au kwenye milki za watu. Jambo hilo yujannibu almar'a, linamuepusha mtu alhasada, na kuingia kwenye husda, wasakhti ala qadari llahi ta'ala, na pia linamuepusha kukasirikia qadari, maamuzi ya Allah aliyoamua. Wallahu a'lam. Inshallah tuwekeni hapo, kama kuna swali tuulize.
Mimi swali
Naam,
kwa mfano, kafa mtu kaacha baba, kaka na binti. Kafa mtu kaacha mtoto wa kiume na binti na baba.
sijafahamu bado.
Kafa
Kafa mtu,
kaacha binti
kaacha mtoto wa kike.
akaacha na mtoto wa kiume, akaacha na baba.
Aha, naam.
Hapa asaba tutawafanya nani?
Asaba ni mtoto, ni watoto hapo. Baba sio asaba.
Watoto wote wawili.
Yule atakuwa asaba, wasaba kuna asabatu ma'al ghairi na kuna asaba bil ghairi. Huyu mtoto wa kike atapata wasaba kwa sababu ya yule kaka yake, wanashirikiana, anamvuta, wanakuwa ni maasaba. Wasaba uko wa aina mbili, kuna asabatun binafsi tatu, kuna asaba binafsi, asaba yeye mwenyewe kama yeye, ndio mtoto wa kiume yeye mwenyewe ni asaba. Lakini kuna asaba bil ghairi, kuna asaba mtu anaupata kwa sababu ya mwingine, ndio huyu Mwana binti ana na kaka yake, tupo wakiwa wawili mwanamke na mwanamme, basi na yeye yule mwanamke anakuwa asaba, na ndio pale urithi yeye haingii, hana fungu, inakuwa ni dhakari mithlu hadhi unthayaini. Kwa nini ni dhakari? Kwa sababu yeye si ashabu furudhi tena, anakuwa kapata wasaba kwa sababu ya huyu kaka yake kampa wasaba. Baba anakuwa ashabu furudhi tu, ile ile moja yake ya sita tupo, zilizobaki hawa ndo wanagawana lidhakari mithlu hadhi unthayaini. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.